Nataka niwahakikishie kwamba rais wetu alipopokea madaraka baada ya Mwenyezi Mungu kumuita aliyekuwa rais wetu, alituambia Watanzania wote kwamba dhamira yake ni kuendelea kutekeleza miradi yote ambayo ilikuwa imeanza wakati wa awamu ya tano. Na moja ya mradi ambao tunatekeleza ni mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji katika mto Rufiji. Na dhamira hii ni kwa sababu tunahitaji umeme mwingi kwa ajili ya viwanda, tunahitaji umeme kwa ajili ya mahitaji ya majumbani kwa wananchi wetu nchi nzima. Kwa sasa umeme wetu hautoshi. Kwa hiyo kazi kubwa inaendelea ya kujenga ule mradi ambao unagharimu fedha nyingi, zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 6.5. Kikubwa ambacho kinatusumbua sasa hivi ni kwamba bado kuna mikoa ambayo haijaunganishwa kwenye gridi ya taifa, na Katavi ni mmojawapo. Kigoma pia haijaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Pale Inyonga jiwe la msingi liliwekwa mwaka 2019. Kwa hiyo pale kilichopo ni jengo na uzio. Kwa miaka miwili na nusu sikuamini kwamba tumefanya kazi ya kutosha. Kwa sikuridhika na kasi ya utekelezaji wa huu mradi kuunga mkoa wetu huu wa Katavi kwenye gridi ya taifa ya umeme. Kwa hiyo nilitoa maelekezo na tumeelewana. Tumeelewana katika mambo mawili. La kwanza, tumeelewana kwamba kwa kuwa umeme bado hautoshi katika mkoa wetu pale Mpanda pale na kwingine, ifanyike jitihada ya makusudi kuleta jenereta ya kuongeza nguvu. Jenereta itatoka Loliondo. Na hii tumekubaliana kwamba kabla ya mwezi wa 10 mwaka huu hiyo jenereta itakuwa imeshafika kuongeza nguvu ya uzalishaji wa umeme katika mkoa huu. Lakini la pili tulilokubaliana, tumekubaliana kwamba wizara na TANESCO wataongeza kasi ili kuunganisha mkoa wa Katavi kwenye gridi ya taifa itakapofika mwezi wa 10 mwaka kesho 2023. Kwa nikusisitize tena, Mheshimiwa Naibu Waziri, mtu mzima kama mimi kuwaongopea wananchi hawa haipendezi. Kwa hiyo nikija hapa nikaonekana nilidanganya, basi huo umesharudi kule kuvuna ndizi. Natumaini hatutafika huko.